Halo, kantangaze babu. Naitwa Bista. Kila siku, kila siku ziendazo kwa Mungu naangalia Icon TV, channel namba 1 kwa sasa kwa vijana. Sijui wewe unasubiri nini mwenzangu?
Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi, wajumbe wa bodi, mwenyekiti wangu wa wilaya, viongozi wote tuliokutana na wanachama, assalamu alaikum. Awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, viongozi wenzangu wameeleza mambo ya msingi na wameeleza vizuri. Kwa hiyo kazi yangu imekuwa ni rahisi, ni kuja kuthibitisha baadhi ya mambo ambayo wameeleza. Kama mnavyofahamu, mimi niliingia katika chama hiki mwaka 1995 na nikawa mgombea wa urais, na nilikuwa mgombea wa urais kwa muda wa chaguzi 4 mfululizo, 1995, 2000, 2005 na 2010. Na nilikubali kuingia katika chama na kuwa mgombea kwa kuombwa na wanachama na viongozi wa chama hiki, na nilikubali kwa kuamini kwamba chama cha wananchi kina nguvu Zanzibar, lakini ili tuweze kufanikisha malengo ya chama ya kuweza kuchukua serikali na kuongoza Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima pia tukijenge chama chetu upande wa Tanzania bara. Na ndugu zangu wa Zanzibar, pamoja na matusi, kejeli, dharau ambayo inaongozwa na wapambe wa Maalim Seif, historia itaendelea kuonyesha katika wanasiasa wa Tanzania bara hakuna kiongozi mwanasiasa wa Tanzania bara ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania haki za Wazanzibari, maslahi ya Wazanzibari ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzidi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Katika baada ya kwamba nimeitoka, nimejiuzuru ndani ya chama na baadaye kuja kuombwa nirejee, kuna mwanachama mmoja aliniletea picha hii hapa. Sikujipiga mwenyewe hii picha, nilipigwa nikiwa mahakama ya Kisutu, nimevunjwa mkono. Nimevunjwa mkono, ilikuwa tarehe 25 Januari 2001.
Wakati nilipokuwa najaribu kuzungumza kwenye mkutano ulioitishwa na mbunge viwanja vya Zaki Mbagala kuhamasisha wananchi wa Dar es Salaam, wa Tanzania kwa ujumla pamoja na Wazanzibari kwamba tarehe 27 Januari 2001 tutafanya maandamano ya amani kudai uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2000 urejewe, kudai tupate katiba mpya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kudai tupate tume huru ya uchaguzi. Wakati tumekubaliana kufanya maandamano nchi nzima kudai mambo hayo, katibu mkuu wetu ambaye alikuwa ndio mgombea wetu wa urais Zanzibar, Maalim Seif, na Ismail Jussa na Abubakar walikuwa wamekwenda Ulaya kudai haki. Sisi tuko Tanzania tunasema tutafanya maandamano kudai haki ya Wazanzibari. Mimi nikakamatwa, nikapigwa, nikavunjwa mkono, lakini mabaya zaidi yalitokea tarehe 27. Yalianza kutokea siku ya Ijumaa tarehe 26 hapa Unguja, tarehe 27 watu zaidi ya 60 wakapoteza maisha, zaidi ya watu 2000 wakawa wakimbizi, kaenda Shimoni, Mombasa. Hali ikawa mbaya. Mimi wakati hayo yanatokea nimo ndani, niko Ukonga. Nilipofunguliwa kutoka Ukonga, jambo la kwanza nilolifanya ni kufanya utaratibu wa kwenda kuitazama hali ilivyo Pemba. Nikafanya ziara kwenda Pemba, Maalim yuko Ulaya. Nikakutana na Musa Haji Pemba, ndio kanikaribisha. Baada ya kwamba kanikaribisha Musa Haji, kanipokea, tunatazama maeneo yetu ya ofisi Chake Chake, Wete, na kwenda kuwapa pole watu waliopigwa, watu waliopoteza ndugu zao. Tukaenda mpaka misitu kwa Micheweni kwenda kutazama watu waliokimbilia maporini. Ndugu zangu, naeleza haya kusudi tu kwa sababu mwaka 2001 imekuwa muda. Kuna watu ambao sasa wanakuwa ni wapiga kura waliozaliwa mwaka 2001, wengine walikuwa wadogo katika kugombea haki ya Wazanzibari. Mwaka 2005 tumeingia katika uchaguzi, mambo yakawa mabovu. Uchaguzi wa bara ukaahirishwa hapa, ukafanyika uchaguzi pakawa na matatizo. Mimi nikaja hapa kuja kufuatilia hali ilivyo, kawaeleza jamani, kama tunaona kwamba tumeibiwa hivi sasa ndio wakati, bado waandishi wa habari wa kimataifa wapo, kama kufanya shughuli tuifanye hivi sasa. Wenzangu wakasema hapana, hali ilivyo inaweza ikawa mbaya zaidi. Nikasema sawa. Tumeingia katika mazungumzo ya mwafaka wa pili mpaka kukubaliana mambo ya mabadiliko ya katiba na kupata serikali ya umoja wa kitaifa ndani ya katiba. Tumekuja kwenye mkutano Kibanda Maiti, mahali anawaeleza Wazanzibari, namtambua Karume, watu wamekuja juu wanamzomea, ikabidi nipande kutuliza hali.
Nayaeleza haya ndugu zangu kwa Wazanzibari waelewe, kama kuna mwanasiasa ambaye ameshiriki kwa vitendo kutetea haki ya Wazanzibari, mwanasiasa wa bara hamnapo kama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Tumeingia mwaka 2010, alau tumeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Tuna mawaziri, tuna makamu wa kwanza wa rais. Baada ya mauaji ya 2001, Rais Mkapa alianzisha tume ya Jenerali Mbita kutazama maafa yaliyotokea katika kadhia ile. Ikaonekana watu ambao walioathirika waweze kulipwa fidia, jambo ambalo halikufanyika. Tumeingia alau tuna mguu mmoja ndani ya serikali, jambo hilo pia halikufanyika. Tukaingia katika mchakato wa kudai katiba mpya, jambo ambalo sisi tulikuwa tunalidai kwa muda mrefu. Rais Kikwete akasema anaanzisha tume, tukatoa maoni na nitarejea katika swala hili. Kutoa maoni ya vyama kuhusu mabadiliko ya katiba. Kwa muda mrefu toka chama kinaanzishwa, msimamo wa chama cha CUF, msimamo wa chama cha CUF ulikuwa unaunga mkono mapendekezo ya wengi ya tume ya Jaji Nyalali iliyotoa pendekezo la kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Kwenye swala la muungano, walio wengi katika tume ya Jaji Nyalali walipendekeza mfumo wa muungano wa serikali tatu. Tuwe na serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika au Tanzania bara na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hayo ndiyo yaliyokuwa msimamo wa chama cha CUF. Ilipokuja kwenye kutoa maoni, Rais Kikwete alipoanzisha tume ya Jaji Warioba, tulifanya kikao cha baraza kuu kilichoshirikisha wabunge unga mkono rasimu ya Jaji Warioba iliyotokana na mapendekezo ya wananchi na iliyojikita katika kuhakikisha katiba yenyewe inakuwa na mwelekeo wa kuunda serikali itakayokuwa adilifu, serikali itakayolinda rasilimali za nchi, kwamba katiba yenyewe itoe nguvu ya kupambana na rushwa. Ndiyo maana sisi tukaiunga mkono rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Tumeingia ndani ya UKAWA, CCM akaikataa rasimu ya Jaji Warioba, sisi tukatoka tukasema tushirikiane katika mambo mengine. Tulipozungumza kushirikiana katika mambo mengine, wenzetu wa Chadema wakawa na ajenda ya kuweza kutumeza chama cha CUF upande wa Tanzania bara, na ajenda hiyo ilipata nguvu. Sisi kama wenye viti wa vyama vya ndani ya UKAWA tulikuwa tunakutana. Freeman Mbowe akanieleza kwamba alikuwa Mbeya au Songea, Anasema kaona kwenye television CUF inazindua timu za ushindi, timu za kampeni za ushindi Zanzibar. Ananieleza kaitazama, anasema ilikuwa shughuli pevu, kuna magari, kuna pikipiki, kuna mafulana, kuna kila namna. Lakini anasema ametazama pale, kutazama kiongozi wa Tanzania bara wa CUF katika uzinduzi huu. Anasema natazama kule sioni mtu. No. Sasa baki nastaajabu hivi, huku Tanzania bara na Zanzibar iko ni CUF moja hii, mbona uzinduzi usikumuona mtu? Au na nyewe huku mtakuja kuzindua wakati gani? Mimi ikabidi kwa lugha ya Kinyamwezi kujibaraguza kwamba nieleze tu hivyo kwamba na sisi huko tuna mipango ya kuweza kuja kuifanya shughuli hiyo upande wa Tanzania bara. Lakini yeye akapata picha kwamba kumbe wenzetu Zanzibar wao wanatazama CUF yao upande wa Zanzibar tu. Tukakubaliana tuje tufanye kikao cha UKAWA Zanzibar. Tumekifanya kikao cha UKAWA Zanzibar Masons Hotel. Lakini kabla ya kikao hicho Freeman kanijia tena ananiuliza, yeye alikuwa akimuita makamu wa kwanza wa rais, ameniita nenda nikakutana naye Zanzibar kabla ya kikao chetu. Ananiitia kitu gani? Hebu nijulishe. Mimi sina habari kama katibu mkuu wangu amemwita Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, wafanye mazungumzo. Freeman Mbowe kaja, wamefanya mazungumzo na Maalim. Hiyo ilikuwa karibuni kama ni mwezi wa 3 wa 4, hata mbio za uchaguzi ndani ya CCM za kupata mgombea hazijaanza. Maalim anamweleza Mbowe kwamba yeye ana taarifa Edward Lowassa hawezi kuteuliwa kuwa mgombea ndani ya CCM. Unaonaje tukamkaribisha Lowassa aingie ndani ya UKAWA? Wakati huo Freeman Mbowe na Chadema walikuwa hawana msimamo wa kuwakaribisha watu kutoka CCM. Tulipokuja kwenye kikao, Freeman akakieleza kile kikao, jamani, tusitegemee watu wa kutoka CCM kuwakaribisha kuja kuingia ndani ya UKAWA na kuwapa nafasi za kugombea. Lazima watu wanaogombea na hususan nafasi kama ya urais watoke ndani ya vyama vyetu sisi wenyewe wakati huo. Na akatoa pendekezo, sisi tumejipanga, tunawaomba wenzetu mtupe fursa ya kuweka mgombea wa urais, lakini kwa kuwa pia tutakuwa na wabunge wengi, na sisi pia tupewe fursa ya kuweka, kama tunashinda vyama vya UKAWA, basi waziri mkuu pia atoke Chadema. Kwenye kikao cha UKAWA Masons Hotel, Maalim akaeleza kwamba hoja anayoitoa mwenyekiti Mbowe ina mashiko, kwamba sisi hapa Zanzibar kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, chama ambacho kinatoa rais ni Ndicho kinachotoa makamu wa pili wa rais ambaye ndiyo kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya baraza. Kwa hiyo hata sisi kwa upande wetu, chama ambacho kitatoa rais ndicho kitoe waziri mkuu ambaye ndio kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katibu mkuu wangu amelieleza hili, ikabidi mimi nieleze fikra zangu ambazo ni tofauti. Nikamwambia Maalim, hauwezi ukalinganisha serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na sisi vyama vya Ukawa. Serikali ya umoja wa kitaifa imepatikana baada ya vyama vilivyokuwa mahasimu wakubwa wakakubaliana. Sisi ni vyama ambavyo tunaunganishwa na rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Ingekuwa sheria inaruhusu, kwa kweli sisi ilikuwa tuungane, tufanye chama kimoja, halafu tutafute wagombea ambao wataweza kuuzika kwa wapiga kura na ndio tuweke wagombea hao. Lakini kwa kuwa sheria zetu za vyama hatuwezi kuunganisha vyama kwa urahisi namna hiyo, ndio inabidi kila chama kiweze kuendelea na nembo yake ya chama. Sasa wenzetu wanatueleza kwamba watoe mgombea urais, halafu pia watoe waziri mkuu. Sasa sisi wengine hapa tunakuwa wasindikizaji katika shughuli hii ya Ukawa. Mbona hili halieleweki? Lazima tuweke vigezo vya kupata hawa wagombea. Kwa hiyo kikao kile hatukuweza kufikia mwafaka kuhusu nani anayeweza kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Ukawa. Sasa baada ya hapo, sisi tulipojadili na kamati yangu ya utendaji, tukaona kwamba pana kila sababu ya sisi pia kama chama cha CUF kiweze kuonyesha nia yetu ya kuweka mgombea urais, na tulifanya hivyo. Tulifanya hivyo kwanza kwa kutoa taarifa kwamba tutafanya mkutano ambapo mwenyekiti wetu atakwenda kuchukua fomu na kuweka nia ya kugombea urais ndani ya chama cha CUF, kwamba CUF itakuwa na mgombea urais. Tukafanya mkutano Dar es Salaam. Katika mkutano ule Maalim alikuja, alichelewa kidogo na alikuja. Alipokuja mimi nikatoa nia na maelezo kwa nini nahitaji kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CUF, lakini pia nitaomba ridhaa ya kuungwa mkono na vyama vilivyomo ndani ya Ukawa. Moja ya sababu niliyoitoa kwa nini nahitaji kugombea urais ni kwamba ndani ya CCM wale magwiji wa rushwa wanaochukua rushwa badala ya kupelekwa mahakamani na kuwekwa ndani, ndio sasa wanachukua fomu za kugombea urais kwa tiketi ya CCM. Hiyo ilikuwa ni hoja yangu moja ya kwa nini nataka kugombea urais, tuweze kupambana na rushwa kwa vitendo. Baada ya hapo tumemaliza, Maalim akanieleza na kwenda kumtazama Bimani. Alikuwa anakaa kwenye hoteli moja la Mada Inn pale Ilala, na mimi nikamueleza basi tufuatane, na mimi sijamuona. Tukaenda naye kumuona Bimani, tunamliwaza mgonjwa, tunazungumza na mgonjwa. Katika mazungumzo tulikuwa tukiyafanya na mgonjwa, tulikuwa tunazungumza vyama vyetu vilivyo. Mimi nikawaeleza kwamba nimekuwa nazungumza na mwenyekiti wa NCCR Mbatia. Mbatia anasema msiwaone viongozi wa Chadema, wakati mwingine Freeman Mbowe anaweza kuonekana kama ni chekibobu muhuni muhuni hivi DJ, lakini wakati mwingine anaweza kuwa na busara zaidi kuliko Dr. Slaa. Anazungumza nani?
Mbatia ananieleza, mimi nawaeleza wenzangu, na mfano aliotoa James anavyonieleza, kuna wakati Dr. Slaa alidai kwamba kuna mbinu za kumzuru, mbinu za kumuua zinafanywa na CCM na anayezisimamia ni Mangula. Iliandikwa kwenye magazeti kama mna kumbukumbu ya 2015. James akasema kwamba hawa jamaa wana dola, wana polisi, wana usalama wa taifa, wana majeshi, itakuwaje wampe kazi hiyo Mangula ndio aisimamie? Basi tunalizungumza hilo tukamaliza hapo, tumemaliza kumtazama mgonjwa tukaondoka. Baada ya hapo Maalim akatumia ujumbe kwamba tutakuwa na kikao cha UKAWA kwenye pamoja na Dr. Slaa, wakaja na viongozi wengine, ikaonekana kwamba kile kikao ni cha wenye viti na makatibu wakuu. Kilikuwa nakumbuka tarehe 16 Julai. Mimi kwa kawaida ndo nilikuwa mwenyekiti wa vikao vile vya UKAWA na Dr. Slaa alikuwa katibu wetu. Namueleza katibu, hebu tupe ajenda ya kikao hiki. Dr. Slaa anasema kwa kweli kikao hiki hata sisi hatujakiandaa. Akasema Freeman Mbowe anaeleza kwenye kikao, tuko wenye watu wanane, mwenyekiti na katibu mkuu wa CUF, wa Chadema, NCCR na NLD. Mbowe akasema kwamba hiki kikao hiki tumekiitisha mimi na makamu wa kwanza wa rais, ndio tumeitisha kikao hiki, na tumekiitisha kikao hiki kwa sababu Profesa na James Mbatia mmemtuma Maalim na Maalim kaniletea ujumbe. Ujumbe alioniletea Maalim ni kwamba nyie wenzangu hamna imani na Dr. Slaa na mnanitaka mimi Freeman Mbowe ndiyo niwe mgombea wa urais. Katika siku ambayo nilikasirika hamnapo kama siku hii. Nikamuuliza Maalim, haya nani kakueleza wakati gani? Akasema sisi tunazungumza wakati tunazungumza na Bimani, tunatazama mgonjwa, tunamliwaza mgonjwa, nazungumza mambo ambayo tumekuwa tunabadilishana mawazo. Leo James umekutana naye wapi amekueleza hayo? Kwa kweli nilikasirika sana siku hiyo. Mimi Maalim nimekutana naye mwaka 1973 Chuo Kikuu Dar es Salaam. Wengi hapa ilikuwa hata kuzaliwa bado. Na nimekutana naye msikitini, msikiti wa chuo kikuu. Nilikuwa kila nikienda kusali namkuta Maalim yuko msikitini, kila nikienda kusali namkuta Maalim yuko msikitini. Na wakati ule tulioswali msikiti wa chuo kikuu walikuwa wachache, safu ikipata watu 6 siku hiyo mnashukuru. Ndio nimemzoea, na alikuwa mwenyekiti wa wanafunzi wa Zanzibar, wa Kizanzibari, wakina Makuri, Jumaduni, Abubakari, Jabu, walikuwa nakumbuka wengine walikuwa kama 12 13 hivi. Tukiwa pamoja hapo, nimemuelewa msikitini mpaka tukachaguliwa, yeye akawa mwenyekiti wetu wa Msaudi, mimi nilikuwa mweka hazina. Sasa kuja leo hapa unaenda, katibu mkuu wangu, unaenda kulieleza jambo ambalo wala hatujazungumza hivyo, tumezungumza tu kutazama mgonjwa. Na baada ya kuzungumza hivyo sasa ikawa shutuma nzito. Naelezwa mimi sasa kwamba Maalim anayezungumza kwenye kikao hicho, kila chama hapa kieleze, yeye katibu mkuu wangu CUF mweleze.
Mmejipangaje kuweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano? Chadema waeleze, NCCR aeleze, lakini hasa malengo ilikuwa kwamba ni kama kuwajulisha wenzetu kwamba sisi hatuna mpango wowote wa kuweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati siku 4 kabla yeye mwenyewe amehudhuria mkutano ambapo mimi nimeweka nia ya kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CUF. Kikao hicho kilianza kama saa 1:30 jioni, tulikwenda mpaka saa 8 usiku. Tukaamua ngojea tukafanye mashauriano, halafu kesho tutakutana. Baada ya kikao nikamweleza Maalim kwamba tukutane kwanza sisi kabla ya kikao hiki cha mchana na vyama vingine, kwanza tuwe na msimamo mmoja kama chama. Tukakubaliana tukakutana Buguruni na wakurugenzi wote waliopo pale. Asubuhi ananitumia ujumbe kwamba nina dharura mimi niendelee na kikao na kwenda Zanzibar, lakini nitarudi saa 9 kwenye kikao cha Ukawa. Niendeleeni na kikao cha mashauriano Buguruni. Nikamwambia Maalim, wewe na mimi ndio tunakwenda kwenye kikao cha Ukawa. Hautaki kufanya kikao cha mashauriano, tuwe na msimamo mmoja. Sasa kama hatujafanya mashauriano tukawa na msimamo mmoja, mimi siwezi kwenda kwenye kikao cha Ukawa ambapo katibu mkuu ana msimamo tofauti na mwenyekiti wake. Lazima tuwe na msimamo mmoja. Akasema kama unaitisha kikao hicho cha Ukawa, mimi siwezi kuja katika hali hiyo. Kama wewe hauji kufanya mashauriano na sisi hapa Buguruni, na mimi siwezi kuja kwenye kikao cha Ukawa. Kwa hiyo kile kikao kikavunjika. Mimi nikazungumza na wakurugenzi wangu walioko pale upande Tanzania Bara, tukakubaliana kwa kuwa tumeshaweka nia ya kuweka mgombea urais, tuanze kufanya kazi ya kuzunguka maeneo mbalimbali. Wakanipangia ziara, niende Shinyanga, niende Mwanza, nipite Kahama, niende Kigoma, nirudi Tabora, niende Singida. Katika maandalizi hayo nikaanza hiyo ziara. Nilipofika Kigoma nikapewa taarifa kwamba wabunge wetu wanahitaji pawe na kikao na viongozi wa Ukawa. Kwa hiyo mwenyekiti, tafadhali rudi tuweze kufanya kikao hicho. Tena ilikuwa mwezi wa Ramadhani wakati huo. Tukarudi, nikarudi. Tumeenda kufanya kikao cha Ukawa, shutuma ikawa inapelekwa kwangu kwamba mimi ndio nazuia kupata mgombea wa pamoja wa Ukawa. Wabunge wa Chadema kwenye kikao hicho wanatueleza, nyie CUF mmeonyesha nia ya kutaka kuweka mgombea, lakini hamna fedha wala hamna mpango wowote, na taarifa hizi tumepewa na katibu mkuu wenu. Katibu mkuu wenu ndiyo katupa taarifa hizi kwamba nyie hamna uwezo wa kuweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano. Tunashambuliwa ndani ya kikao cha wabunge wa vyama vya Chadema, CUF, NCCR. Katika hali hiyo mimi nikawaeleza tena, wanashambulia kweli kweli. Halima Mdee amesimama anasema, ikiwa wewe utazuia swala hili, basi sisi tutahakikisha tunakuchafua katika mitandao ya kijamii. Anaeleza mpaka analia. Tumeyazungumza hayo, baadaye tukakubaliana kwamba basi ni vizuri sisi tulioweka nia ya kugombea tuweze kukutana na kuweza kujadili swala hili. Mimi nikawakaribisha Dr. Slaa na Dr. George Kahangwa waje nyumbani tulijadili swala hili. Tukalijadili swala hili. Wenzetu wa Chadema Wananieleza kwamba wamejipanga vizuri. Mimi mwenyewe hali ya fedha ndio hivyo, nikaona basi uzuri tukubali Dr. Slaa awe mgombea wa urais. Tumekubaliana nayo haya nyumbani kwangu. Sasa kumbe wakati huo sisi tunafanya makubaliano na Dr. Slaa, hapo hapo Freeman Mbowe kumbe ana mawasiliano na Edward Lowassa. Tumekubaliana hivyo. Baadaye wakasema kwamba hii mnatupa tu nafasi ya sisi kugombea, nani atakayekuwa mgombea itakuwa ni swala la Chadema kuamua. Hili na hili mimi sina. James Mbatia akaniita, nikaenda kumuona. Kwenda kumuona James Mbatia, ananieleza bwana, kuna hili wenzetu wa Chadema wanazungumza na Lowassa. Sasa Lowassa pia anataka kuona na wewe. Akanipa gari yake na dereva wake, akanipeleka mpaka nyumbani kwa Lowassa. Nyumbani kwa Lowassa, Lowassa akanieleza tunazungumza na Chadema, lakini mimi hili naona itakuwa vizuri ikiwa vyama vyote tutakuwa pamoja katika swala hili. Mimi nikamweleza ili hili jambo liweze kufanyika vizuri, basi iwepo kamati ya pamoja inayojumuisha vyama vyote ambayo ndiyo iweze kufanya mjadala na wewe kusudi kukubaliana namna gani masuala haya yanaweza yakashughulikiwa. Chadema hawataki pawe na mjadala wa kamati ambayo itakayojadili na kamati ya Lowassa. Kwa hiyo mjadala ukawa ni kati ya Lowassa na watu wa Chadema na hususan Freeman Mbowe. Lakini pia Lowassa kazungumza kwamba bwana, Chadema huku Zanzibar haina watu. Kwa hiyo ikiwa tutakuwa na mgombea urais, basi itabidi aweze kupatikana mgombea mwenza kutoka chama cha CUF. Nikamwambia hilo mimi siwezi kukuamulia hili wala siwezi kukujibu. Hili ni jambo ambalo tawapelekea viongozi wenzangu, naweza kwenda kuwauliza. Kwa hiyo nilikutana na katibu mkuu na Babu Juma Duni, wakati ule ni makamu mwenyekiti. Katika miaka yote Juma Duni alikuwa ndiyo mgombea mwenza tukiingia katika kinyang'anyiro cha rais wa Jamhuri ya Muungano, isipokuwa mwaka ule ambapo alikuwa yuko ndani. Lakini mwaka 2015 Juma Duni aliamua kwamba hatakuwa mgombea mwenza, atagombea uwakilishi. Dalili za ushindi ni ndogo. Kwa hiyo kujitokeza kugombea uwakilishi Bububu ni jambo linaloeleweka. Lakini nilipokuja kueleza kwamba Lowassa anazungumzia kwamba ikiwa wao watu wa Chadema wataweka mgombea urais, basi watahitaji mgombea mwenza aweze kutoka chama cha CUF. Nilipoeleza hilo, Maalim mara moja akajibu, Juma utakuwa uwe mgombea mwenza. Na Juma Duni akasema, mimi Maalim, popote mnaponipeleka chama ninakwenda. Lakini wakati huo alikuwa hataki kuwa mgombea mwenza kama CUF itaweka mgombea urais. Lakini ikiwa kama ni Lowassa ataweka, atakuwa mgombea urais, basi ugombea mwenza unaswihi, uko tayari. Ndio Abdalla Mtolea akasema, nilipomweleza ile akasema Babu Juma aliona anaweza akaokota embe ya dodo chini ya mpapai.
Ikawa swala la kuweza kugombea likawa swala linakubalika, lakini tukamweleza sisi tusifike huko kwenye kugombea kwa sababu wenzetu wanakuwa wanatutendea. Viongozi wa CUF hawazungumzi kitu. Nikampigia simu Maalim kwamba mbona hamna maelezo yoyote yanayotolewa. Mimi Maalim nahitaji kwenda kulizungumza swala hili la uchaguzi wa Zanzibar, tusirudi tena kwenye matatizo, haki itendeke. Maalim akawaeleza vijana wake pale kwamba fanyeni utaratibu, profesa azungumze na waandishi wa habari. Nikazungumza na waandishi wa habari kuhusu uchaguzi wa tarehe 25 Agosti 2015 na kudai na tarehe 25 Oktoba 2015 na kudai kwamba matokeo yaliyotokea kwenye uchaguzi ule kama kura zilivyohesabiwa kwenye vituo, kura hizo zitangazwe na walioshinda watangazwe. Baada ya mazungumzo hayo, katibu mkuu, hii ni baada ya uchaguzi, nimefanya mazungumzo na waandishi wa habari, katibu mkuu kanitumia email, anasema, "Dear Prof, assalamu alaikum, napenda nikushukuru sana kwa kuniletea maelezo yako katika mkutano wako na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam jana Jumatano tarehe 30 Disemba, na kupongeza kwa maelezo yaliyotoa uchambuzi wa kina, tena kwa lugha nyepesi ambayo hata akina sisi ngumbaru tumeyaelewa. Dr. Shein hana tabia ya kusoma magazeti au kuingia katika mitandao kwa maelezo kuwa hataki kujiudhi, lakini ikiwa mwandishi wa habari wake ni makini, hawezi kuacha kumpelekea maelezo uliyoyatoa katika press conference ya jana, kwani maswala uliyomuuliza ni ya msingi kabisa na anahitaji kuyazingatia kwa ndani na kuyapatia majibu. Nimalizie kukushukuru tena kwa kuwaelimisha Watanzania Maalim." Hii nasoma ni email ya Maalim ya tarehe 31 Desemba 2015. Ndugu zangu, uchaguzi umeshakwisha, barua ya kujiuzulu nimeshaandika. Hebu jiulizeni, huyo msaliti unayemwandikia kumpongeza na kumshukuru kwa press aliyotoa ni msaliti gani huyo unayempongeza? Katika kufuatilia swala hili, mimi nilikuwa sina matokeo ya uchaguzi ya Zanzibar. Jussa ameniletea haya, sio mambo ambayo nimeyabuni mimi, nimeletewa haya kusudi niweze kuyazungumzia. Yameandaliwa na ofisi yetu hapa Zanzibar kwamba uyapate uweze kuelewa. Haya ndiyo matokeo ambayo tumeyapata kutoka kwenye kila jimbo la uchaguzi, uweze kuyafanyia uchambuzi. Hizi sio karatasi ambazo nimezianzisha mimi, nimeletewa kusudi nizieleze na nikazieleza vizuri, na hii ni baada ya uchaguzi. Haya nimeyaeleza kwenye vyombo vya habari. Siku moja nikapigiwa simu, mtu simfahamu, kazungumza hapa, anasema bwana, mimi ni msaidizi wa rais, Ilikuwa kama saa 2 asubuhi. Rais anahitaji kukuona, Rais Magufuli. Rais akikuita unakwenda. Nikaenda kwa rais, tumezungumza moja, akasema bwana, mimi naona tatizo, niliona zile picha ulizokuwa umebebwa kwenye nani karandinga ya polisi baada ya ile vurugu ya kuadhimisha tarehe 27 Januari. Mimi nataka kufuta kesi ile, lakini sitaki nikaifuta halafu wewe ukasema kesi iendelee. Nikasema mimi nitashukuru ukifuta, inatupotezea muda na hatuna makosa. Pili, nikamweleza hali ya Zanzibar. Mimi kwa taarifa nilizopewa, sisi mgombea wetu ndio ameongoza, ndio ameshinda. Rais Magufuli akasema, lakini mbona mimi napewa taarifa ni tofauti na hizo ulizonazo? Lakini mimi msimamo wangu, na nahitaji uende kumweleze Maalim, msimamo wangu, lolote watakalokubaliana Wazanzibari mimi nitaliunga mkono, au lolote litakaloamuliwa na mahakama mimi nitaliunga mkono. Lakini jambo moja sihitaji, sitaki vurugu. Swala la amani, lazima amani iwe. Baada ya kuwa nimeelezwa hayo, nikasema, nikamweleza pia itakuwa ni vizuri pia ukakutana ana kwa ana na Maalim Seif. Baada ya kikao hicho, asubuhi yake nimekuja Zanzibar, nimeenda kumuona Maalim na kumweleza tuliozungumza na ujumbe wa Rais Magufuli, na hatimaye na yeye akapata fursa ya kwenda kuonana na Rais Magufuli. Haya yametokea baada ya kwamba barua ya kujiuzulu imeshapeleka, uchaguzi umefanyika, na yashughulikia masuala ya Zanzibar kama mwanachama wa CUF. Baraza Kuu likikutana Dar es Salaam, Maalim anawaambia mwalikeni mwenyekiti na kwenda. Baraza Kuu limefanya maazimio aliyozungumza hapa kwamba lazima tupeleke kesi mahakamani za wawakilishi, na ndugu zangu, tungepeleka zile kesi wawakilishi 27 wangekuwemo ndani ya baraza la wawakilishi. Kama uchaguzi wa marudio ilikuwa wenzetu wamejikita kwenye uchaguzi wa rais, wawakilishi wangepelekwa, wangekuwa wawakilishi. Na hayo ndio yalikuwa maamuzi ya baraza. Sasa walipokuja huku wakaona kwamba ukipeleka kesi ya wawakilishi tutashinda, tukishinda itakuwa tena hatuna hoja, kwa sababu uchaguzi wa rais ulikuwa bado haujatangazwa nani mshindi. Wakisema wale wanarudia uchaguzi wa rais, tutakuwa hatuna hoja tena ya kusema kulikataa hilo. Kwa hiyo bora na huu tusipeleke kesi, tusije tukashinda wawakilishi wakaapishwa. Matokeo yake hatuna wawakilishi. Sasa nilikuwa nasikia hapa na ni burudani hapa nzuri tu, ikanikumbusha ule wimbo wa Abdalla Isa, akipata Sefu tumepata sote. Yeye akaongeza ubeti hapo, akikosa Sefu na tukose sote. Matokeo yake hatuna wawakilishi, wawakilishi 27 hatuna. Ilikuwa kupeleka tu kesi mahakamani, na kama una wawakilishi 27 unakuwa na sauti ndani ya baraza. Hata hoja kama ilivyozungumzwa hapa, hata hoja Ya kudai kwamba ule uchaguzi wa 2015 tarehe 25 Oktoba ndio uchaguzi wa haki, unapata mahala pa kuzungumzia. Sasa ndugu zangu, naomba mlielewe, mimi hata baada ya kwamba nimetoka sio mwenyekiti, nilikaribishwa kwenye mkutano Uingereza kuhusu masuala ya demokrasia, nikaenda kuzungumzia swala la Zanzibar, mpaka vijana wa Kizanzibari walioko Uingereza wakanikaribisha kwenye chakula cha jioni, wamejipanga kusudi tuweze kuyazungumza mambo haya. Wengine wanasema bwana, pamoja na kujiuzulu wewe ndio bado mwenyekiti wetu. Tumeyaeleza na Maalim anajua haya. Kwa hiyo mimi sikuwa na mpango kabisa kwamba nitarudi kwenye chama. Nimekaa, watu wanakuja, viongozi wa Zanzibar, viongozi wa bara, wajumbe wa baraza kuu wanakuja nyumbani, wanasema hali sio nzuri. Na mimi kweli naiona hali sio nzuri. Wenzetu wa Chadema wanahitaji, wanataka utaratibu kwamba CUF upande wa bara isiwepo. Wamekuja viongozi wa dini wananiomba pia, katika hali iliyopo lazima tukiimarisha hiki chama. Sasa baada ya kwamba wamekuja walinzi waliniita walinzi wa chama BG, kwenda kueleza tatizo likuwaje. Wale walinzi wakaenda kwa Maalim, Maalim akawaeleza hamna tatizo, hili litakwisha, tumsiwe na wasiwasi. Sasa mimi baada ya kuona kwamba watu wanaokuja kuniomba ni wengi, na kwa kweli tuna matatizo, na ili tuweze kuyashughulikia matatizo ya Zanzibar tunahitaji tuwe na umoja, na kwamba kwa katiba yetu ilivyo, mwenyekiti kajiuzuru. Mimi nikianza kuyaeleza haya ni mambo yametokea, tuweze kati ya viongozi, si vizuri kuyaeleza hadharani. Hapa nimelazimishwa kuyaeleza. Baada ya kuona hivyo, nikaona kuwapunguzia mzigo wenzangu, na mimi nikiamini kabisa kwamba hili litamsaidia katibu mkuu. Ndiyo maana nikaandika barua ya kutengua barua yangu ya kujiuzulu, na nimeeleza sababu. Tuna matatizo upande wa Zanzibar, tunahitaji umoja. Tuna matatizo ya ujenzi wa demokrasia katika nchi. Hali ilivyo hivi sasa ni ngumu kwa upande wa demokrasia. Pia Chadema sio wa kweli, na hoja ya Chadema ilikuwa imejengwa katika swala zima la kupambana na ufisadi. Baada ya kumvaa na kumkumbatia Lowassa, hoja ya kwamba Chadema inapambana na ufisadi imekosa mashiko.
Hasumbukiwi mtu aliyepewa. Bahati imeshasaki, Mola kamjaalia. Bahati imeshasaki, Mola kamjaalia. Bahati imeshasaki, Mola kamjaalia. Bahati imeshasaki, Mola kamjaalia. Alonacho hakitoki, hiyo ni yake
Dani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.